Wakaongea na sauti moja, na hiyo sauti ilifanya tukakuwa na namba, tukakuwa na deputy president, by that time vice president. Na hii pia imechukua miaka na pake mrano ebasesi. Na mimi kabla sijaongea, nataka niseme hivi: sisi tunajua kulikuwa na kiongozi ambaye alikuwa anaitwa Masinde Muliro. Masinde Muliro ndiye alikuwa kiongozi ambaye Waluo walikuwa wamefuata yeye, na alikuwa ameweka nyumba zote za Mulembe pamoja. Baadaye tukakuja tukakuwa na mheshimiwa alikuwa anaitwa Kijana Wamalwa ambaye alishikanisha jamii ya Waluhya kutoka kule Malaba kwenda mpaka Kitale, kwenda mpaka kule Luanda, kwenda mpaka Port Victoria, na akaweka pamoja na akaongea na sauti moja, na hiyo sauti ilifanya tukakuwa na namba, tukakuwa na deputy president, by that time vice president. Na hii pia imechukua miaka 20, watu wetu zaidi ya miaka 20, we have never united before. Tuko na viongozi wetu ambao ni ndugu zetu wakubwa, wakina Musalia, wakina Wetangula wako pale, lakini kwa sababu they have never spoken with a lot of seriousness on the unity of this our land, watu wetu bado wajakuwa united. Ndio unaona ya kwamba sisi tuko na vyama mingi sana kutoka hapa Western Kenya. Tuko na vyama yote, takataka yote ya vyama viko hapa, lakini hakuna chama cha Western Kenya unaweza pata kimepata kiti kule Rift Valley, kimepata kule kutoka kule Kisii ama kutoka kule Nyanza, lakini takataka zao zote wanadamu hapa na zinapata uungwaji mkono. Hiyo ndio inafanya sisi hata viongozi wenu wakienda pale State House wakiagizwa mabarabara, hakuna kitu ambayo inafanyika, and yet we have the numbers. Na hiyo ndio numbers tunataka kuambia ya kwamba this time round 2027, kwa sababu tunahitaji level 4, tunahitaji referral hospital hapa. Hatuna the cancer center, watu wetu wanaenda mpaka kule Moi referral, kwenda mpaka kule KU, na tuko zaidi ya watu milioni 10 ambao wanafaa pia kuzingatiwa because we are the taxpayers of this nation. And kwa sababu ya hayo, kwa sababu tumekuwa na viongozi ambao wakienda pale, they don't talk about the interest of the people but their own selfish interest. Na hiyo ndio kitu ambayo imefanya watu wetu, they have never been united to fight for one force ambayo itakuwa recognized in the nation of this country. Na mimi ndio nataka niwaambie leo, kama mandugu zetu wameshindwa, mimi sitangoja nifikishe miaka 50 kule 2042 ani nianza kutembea humu humu. Hey, papa baba na mimi. Sasa mimi najiuliza, ule kuna kule Burkina Faso kuna kijana anaitwa Traore. Yeye kijana miaka 33 amebadilisha sura mpya ya ile nchi ambayo ilikuwa imetekwa nyara. Na mimi naangalia 2027, mimi pia nitakuwa miaka 35. Na hiyo pia hatuwezi, kwa sababu mimi najua kukaa na vijana, najua kukaa na wazee, najua kukaa na mama, na pia najua kupanga kazi jinsi wenyewe venye mnajua, mnasikia kwamba napanga kule kazi. And this country needs the serious people ambao wanaweza sukuma nchi yetu ya Kenya kwenda mbele. We cannot allow somebody ambaye amefikisha even retirement age ambaye anataka ati ya kwamba hawataki hata CDF, hata hawataki mambo ya KeRRA, wanataka kila kitu na wanataka kuambia tu wanaweza fanya wachange nchi yetu ya Kenya. Hii ndio imefanya mimi nianzishe hili vuguvugu ili ya kwamba come 2020 2027 wakifikiria wanakuja kutupanga sisi, wapate kama sisi vijana tumeshajipanga. Na mimi kabla sijaongea, nataka niseme hivi: sisi tunajua kulikuwa na kiongozi ambaye alikuwa anaitwa Masinde Muliro. Masinde Muliro ndiye alikuwa kiongozi ambaye Waluo walikuwa wamefuata yeye, na alikuwa ameweka nyumba zote za Mulembe pamoja. Baadaye tukakuja tukakuwa na mheshimiwa alikuwa anaitwa Kijana Wamalwa ambaye alishikanisha jamii ya Waluhya kutoka kule Malaba kwenda mpaka Kitale, kwenda mpaka kule Luanda, kwenda mpaka Port Victoria, na akaweka pamoja na akaongea na sauti moja, na hiyo sauti ilifanya tukakuwa na namba, tukakuwa na deputy president, by that time vice president.
Na hii pia imechukua miaka 20, watu wetu zaidi ya miaka 20. We have never united before. Tuko na viongozi wetu ambao ni ndugu zetu wakubwa, wakina Musalia, wakina Wetangula wako pale, lakini kwa sababu they have never spoken with a lot of seriousness on the unity of this our land, watu wetu bado wajakuwa united. Ndio unaona ya kwamba sisi tuko na vyama mingi sana kutoka hapa Western Kenya. Tuko na vyama yote, takataka yote ya vyama viko hapa, lakini hakuna chama cha Western Kenya unaweza pata kimepata kiti kule Rift Valley, kimepata kule kutoka kule Kisii ama kutoka kule Nyanza, lakini takataka zao zote wanadamu hapa na zinapata uungwaji mkono. Hiyo ndio inafanya sisi hata viongozi wenu wakienda pale State House wakiagizwa mabarabara, hakuna kitu ambayo inafanyika. And yet we have the numbers. Na hiyo ndio numbers tunataka kuambia ya kwamba this time round 2027, kwa sababu tunahitaji level 4, tunahitaji referral hospital hapa. Hatuna the cancer center, watu wetu wanaenda mpaka kule Moi referral, kwenda mpaka kule KU, na tuko zaidi ya watu milioni 10 ambao wanafaa pia kuzingatiwa because you are the taxpayers of this nation. And kwa sababu ya hayo, kwa sababu tumekuwa na viongozi ambao wakienda pale, they don't talk about the interest of the people but their own selfish interest. Na hiyo ndio kitu ambayo imefanya watu wetu, they have never been united to fight for one force ambayo itakuwa recognized in the nation of this country. Na mimi ndio nataka niwaambie leo, kama mandugu zetu wameshindwa, sisi tunajua kulikuwa na kiongozi ambaye alikuwa anaitwa Masinde Muliro. Masinde Muliro ndiye alikuwa kiongozi ambaye Waluo walikuwa wamefuata yeye, na alikuwa ameweka nyumba zote za Mulembe pamoja. Baadaye tukakuja tukakuwa na mheshimiwa alikuwa anaitwa Kijana Wamalwa ambaye alishikanisha jamii ya Waluhya kutoka kule Malaba kwenda mpaka Kitale, kwenda mpaka kule Luanda, kwenda mpaka Port Victoria, na akaweka pamoja na akaongea na sauti moja. Na hiyo sauti ilifanya tukakuwa na namba, tukakuwa na deputy president, by that time vice president. Na hii pia imechukua miaka 20, watu wetu zaidi ya miaka 20. We have never united before. Tuko na viongozi wetu ambao ni ndugu zetu wakubwa, wakina Musalia, wakina Wetangula wako pale, lakini kwa sababu they have never spoken with a lot of seriousness on the unity of this our land, watu wetu bado wajakuwa united. Ndio unaona ya kwamba sisi tuko na vyama mingi sana kutoka hapa Western Kenya. Tuko na vyama yote, takataka yote ya vyama viko hapa, lakini hakuna chama cha Western Kenya unaweza pata kimepata kiti kule Rift Valley, kimepata kule kutoka kule Kisii ama kutoka kule Nyanza, lakini takataka zao zote wanadamu hapa na zinapata uungwaji mkono. Hiyo ndio inafanya sisi hata viongozi wenu wakienda pale State House wakiagizwa mabarabara, hakuna kitu ambayo inafanyika. And yet we have the numbers. Na hiyo ndio numbers tunataka kuambia ya kwamba this time round 2027, kwa sababu tunahitaji level 4, tunahitaji referral hospital hapa. Hatuna the cancer center, watu wetu wanaenda mpaka kule Moi referral, kwenda mpaka kule KU, na tuko zaidi ya watu milioni 10 ambao wanafaa pia kuzingatiwa because you are the taxpayers of this nation. And kwa sababu ya hayo, kwa sababu tumekuwa na viongozi ambao wakienda pale, they don't talk about the interest of the people but their own selfish interest. Na hiyo ndio kitu ambayo imefanya watu wetu, they have never been united to fight for one force ambayo itakuwa recognized in the nation of this country. Na mimi ndio nataka niwaambie leo, kama mandugu zetu wameshindwa, mimi sitangoja nifikishe miaka 50 kule 2042 and nianze kutembea humu humu. Hey, papa baba na mimi. Sasa mimi najiuliza, ule kuna kule Burkina Faso kuna kijana anaitwa Traore. Yeye kijana miaka 33 amebadilisha sura mpya ya ile nchi ambayo ilikuwa imetekwa nyara. Na mimi naangalia 2027, mimi pia nitakuwa miaka 35. Na hiyo pia hatuwezi, kwa sababu mimi najua kukaa na vijana, najua kukaa na wazee, najua kukaa na mama, na pia najua kupanga kazi jinsi wenyewe venye mnajua, mnasikia kwamba napanga kule kazi. And this country needs the serious people Ambao wanaweza sukuma nchi yetu ya Kenya kwenda mbele. We cannot allow somebody ambaye amefikisha even retirement age ambaye anataka ati ya kwamba hawataki hata CDF, hata hawataki mambo ya kera, wanataka kila kitu na wanataka kuambia tu wanaweza fanya wachange nchi yetu ya Kenya. Hii ndio imefanya mimi nianzishe hili vuguvugu ili ya kwamba come 2020, 2027 wakifikiria wanakuja kutupanga sisi, wapate kama sisi vijana tumeshajipanga.
Mlembe swa, mlembe te, mwasangale Salasya, mwasangale. Hebu ni ishara ya mikono ya upendo, ishara, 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 ishara. Asante. Kwa majina naitwa Joe Mukhwana, kijana jenzi kutoka Bungoma. Kwetu ni Kimilili, nimesoma kiti cha ubunge kule Kimilili. Na sisi kama vijana venye patron amesema, tumeamua kuleta vuguvugu ya kuleta vijana pamoja, ya kuleta wazee pamoja, ya kuleta Wakenya wote pamoja. Ni kwa sababu nchi hii inahitaji ukarimu na umoja, si ndio? Kwa sababu patron amesema ya kwamba tembee pole pole, na sisi kama watu wa Bungoma tutataka kuonyesha Salasya ya kwamba tuko na yeye, si ndio? Ukiona wewe Salasya, kwa sababu 2027 atakuwa amefikisha miaka 35, ukiona sema hawezi, anajua kuleta pamoja watu, mtamshika mkono, mtamshika mkono, mtamuelekeza. Watu wa Bungoma mko tayari? Hebu nione ishara ya mikono, ishara, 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 ishara. Asante, Mungu awabariki. Mlembe mia, mlembe swa, mlembe te, mwasangale Salasya, mwasangale. Hebu ni ishara ya mikono ya upendo, ishara, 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 ishara. Asante. Kwa majina naitwa Joe Mukhwana, kijana jenzi kutoka Bungoma. Kwetu ni Kimilili, nimesoma kiti cha ubunge kule Kimilili. Na sisi kama vijana venye patron amesema, tumeamua kuleta vuguvugu ya kuleta vijana pamoja, ya kuleta wazee pamoja, ya kuleta Wakenya wote pamoja. Ni kwa sababu nchi hii inahitaji ukarimu na umoja, si ndio? Kwa sababu patron amesema ya kwamba tembee pole pole, na sisi kama watu wa Bungoma tutataka kuonyesha Salasya ya kwamba tuko na yeye, si ndio? Ukiona wewe Salasya, kwa sababu 2027 atakuwa amefikisha miaka 35, ukiona sema hawezi, anajua kuleta pamoja watu, mtamshika mkono, mtamshika mkono, mtamuelekeza. Watu wa Bungoma mko tayari? Hebu nione ishara ya mikono, ishara, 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 ishara. Asante, Mungu awabariki. Mlembe mia, mlembe swa, mlembe te, mwasangale Salasya, mwasangale. Hebu ni ishara ya mikono ya upendo, ishara, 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 ishara. Asante. Kwa majina naitwa Joe Mukhwana, kijana jenzi kutoka Bungoma. Kwetu ni Kimilili, nimesoma kiti cha ubunge kule Kimilili. Na sisi kama vijana venye patron amesema, tumeamua kuleta vuguvugu ya kuleta vijana pamoja, ya kuleta wazee pamoja, ya kuleta Wakenya wote pamoja.
Ni kwa sababu nchi hii inahitaji ukarimu na umoja, si ndio? Kwa sababu patron amesema ya kwamba tembee pole pole, na sisi kama watu wa Bungoma tutataka kuonyesha Salasya ya kwamba tuko na yeye, si ndio? Ukiona wewe Salasya, kwa sababu 2027 atakuwa amefikisha miaka 35, ukiona sema hawezi, anajua kuleta pamoja watu, mtamshika mkono, mtamshika mkono, mtamwelekeza. Watu wa Bungoma mko tayari? Hebu nione ishara ya mikono, ishara. Vandu badofu mulembe, mulembe mia, mulembe swa, mulembe te, mwasangale Salasya, mwasangale. Hebu nione ishara ya mikono ya upendo, ishara, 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 ishara. Asante. Kwa majina naitwa Job Mukhwana, kijana jenzi kutoka Bungoma. Kwetu ni Kimilili, nimesoma kiti cha ubunge kule Kimilili. Na sisi kama vijana venye patron amesema, tumeamua kuleta vuguvugu ya kuleta vijana pamoja, ya kuleta wazee pamoja, ya kuleta Wakenya wote pamoja. Ni kwa sababu nchi hii inahitaji ukarimu na umoja, si ndio? Kwa sababu patron amesema ya kwamba tembee pole pole, na sisi kama watu wa Bungoma tutataka kuonyesha Salasya ya kwamba tuko na yeye, si ndio? Ukiona wewe Salasya, kwa sababu 2027 atakuwa amefikisha miaka 35, ukiona sema hawezi, anajua kuleta pamoja watu, mtamshika mkono, mtamshika mkono, mtamwelekeza. Watu wa Bungoma mko tayari? Hebu nione ishara ya mikono, ishara, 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 ishara. Asante, Mungu awabariki.
Kwa mara ya kwanza magharibi tunaenda kutoa rais kijana mdogo sana ambaye anatokea hapa kwetu Mumias. Jamani, sijasikia hiyo kelele bado. Wapi kelele ya Salasya jamani? The best performing MP in Kenya. Safari hii anaenda kusimama rais. Ni bahati iliyoje! Ni bahati, si bahati? Ni mbariki kama mchungaji. Ni mbariki kama mchungaji. Ni mbariki kama mchungaji. Semeni Salasya. Semeni president. Le president. Mbarikiwa. Semeni amina. Na kwa wale hawataki, waambieni riswa. Waambieni riswa. Piga Salasya. Jamani, naomba tukaribie, naomba tukaribie kwa sababu kuna mambo mazuri yanataka kutolewa hapa. Naomba tukaribie, tukaribie kwa mara ya kwanza jamani, naomba rais aseme kitu.
Haya, mupe nafasi kwa sababu ya wakati, kwa sababu ya wakati, mpe mic.
Haya.
Tunaenda safari mrefu.
Aya, abandu bandu bakaluta, abandu bakalu mulembe muli balamu musangare ta. Watu wa Makalu hii ni watu wazuri sana, na mimi hata huyu ananijua Mamati, si ndio? Kuna hapa wakina Evans Barasa, wakina nani wako hapa wote, Amos wako hapa. So mimi ni kijana wa hapa sasa, lakini mimi nataka niseme asanteni sana kwa kunikaribisha hapa. Tuko na safari mrefu sana. Tumekuwa kule Mumias, tukatoka huko tukaenda kule Harambee Matungu, tukaenda kule Bungoma kwa Dorof, tumekuwa kule Navakholo na tumekuja mpaka Kakamega, tuko mpaka kule Webuye, tuko mpaka huko Ndivisi, huko mpaka hapa sasa, na tunatembea Western yote mzima. Tumekuwa juzi kule Port Victoria, tumekuwa kule Busia, tumekuwa kule Butula Funyula, tumekuwa Mbale, na juzi tumekuwa kule Teso, kule Malaba, kule Ndangosi, kule Lukolis, na tumekuwa pia kule Kimilili.